Tunaendelea Wizara ya Nishati. Mwite sasa Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake. Kwa niaba yake Mheshimiwa Njelu Kasaka.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya, naomba sasa swali lake namba 53 lipate majibu ya serikali.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bei ya unit ya umeme inapatikana kulingana na gharama za uzalishaji, usafirishaji na usambazaji umeme. Bei ya sasa sio halisia, ni bei ambayo ina ruzuku za serikali ndani yake, ambapo kwa sasa wastani wa bei ya unit moja ya umeme yenye ruzuku ni shilingi 100 matumizi ya kawaida chini ya unit 75 kwa mwezi, na bila ruzuku ni shilingi 292. Aidha, kwa mwananchi anayetumia zaidi ya unit 75 kwa mwezi analipa kiasi cha shilingi 292 kwa unit moja ya umeme ambapo kuna ruzuku ndani yake badala ya shilingi 320 bila ruzuku. Kuhusiana na swala la kupunguza bei ya uniti moja ya umeme, tutaendelea kufanya tathmini ya gharama za utoaji wa huduma za TANESCO mara kwa mara na kuendelea kurekebisha bei kulingana na gharama za uzalishaji, usafirishaji na usambazaji zitakavyokuwa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Kasaka.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Kwa kuwa bwawa Mwalimu Nyerere sasa hivi limeanza uzalishaji na tuna umeme wa kutosha na ziada tunayo. Sasa hatuoni haja kwamba serikali ipitie upya ukokotoaji wa hizi bei za unit na baadaye tuweze kushusha hizi bei ili kuweza kuleta nafuu kwa Mtanzania. Swali la pili, maeneo ya uchimbaji, kuna mradi wa kupeleka umeme kwenye maeneo hayo, hasa wilaya yangu ya Chunya. Maeneo mengi umeme unaenda kwa kusuasua kwenye mradi na sasa mradi huu unaelekea ukingoni. Je, nini mkakati wa serikali wa haraka kupeleka umeme maeneo ya uchimbaji ili wananchi wetu hawa waweze kunufaika maeneo ya uchimbaji?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge. La kwanza kuhusiana na kuona umuhimu wa kushusha gharama kutokana na umeme wa ziada ambao unapatikana kwa kuanza kufanya kazi kwa bwawa Julius Nyerere. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye jibu langu la msingi nimesema gharama za umeme sio gharama za uzalishaji peke yake. Zinahusisha pia gharama za usafirishaji, usambazaji na uwekezaji. Na kwa sasa hivi hata unit ya umeme ambayo wananchi wanatumia imewekewa ruzuku ya serikali ili iweze kupungua. Ndio maana nikasema kwa kadri ambavyo tunaendelea kufanya tathmini tutaangalia namna ambavyo tunaendelea kuchakata bei hizi, lakini hata kwa sasa wananchi wanapata bei hii wanayopata kwa sababu serikali imeweka ruzuku. Na hata ukilinganisha na nchi nyingine zote za Afrika Mashariki, Tanzania ndio ina bei ndogo ya umeme kuliko nchi zote. Kwa hiyo niwahakikishie waheshimiwa wabunge, swala la kumuuzia mwananchi umeme tutaendelea kulichakata na tutaendelea kuendeleza hizi ruzuku ili wananchi waweze kupata umeme kwa bei ambayo ni himilivu. Kuhusiana na swala la pili la miradi kwenye uchimbaji, mradi huu ni mradi ambao unatekelezwa kwa zile fedha za Uviko 19. Nimwelekeze mkurugenzi wa REA, fedha hizi ni fedha ambazo ziliwekwa kwenye miradi ili kuleta unafuu kwenye maeneo ya uchimbaji na kufikisha huduma ili kuweza kuongeza tija kwenye masuala ya kiuchumi ya wananchi. Wahakikishe mkandarasi aliyekuwa site anatekeleza mradi huu kwa haraka na unakamilika kulingana na mkataba. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.